Na ni tatizo kubwa ukiweka vyombo hivi vya wasomi ukaviingiza kisiasa kwa interest zako, si vyema sana. Na mimi lazima niseme tu kwa wazi tu kwamba AMEKUWA MBINAFSI MNO. Amekuwa mbinafsi kwa sababu kimsingi ofisi ya IMA ndio inayomtetea yeye. Mawakili wengi wamepata matatizo, kuna waliokufa, kuna waliouawa, kuna waliotekwa, kuna waliopotea, kuna waliofiwa, kuna wanaofanya nini, hashughuliki hivyo. Ila kwa sababu ofisi ambayo inamtetea yeye leo imepata matatizo, basi tugome mawakili wote nchi nzima. Huo ni ubinafsi ambao unatia aibu. Bahati mbaya anakwepa sasa kutuita wadau wote, kwa sababu kwa swala nyeti kama hili angeitisha mkutano mkuu wa dharura. Hili ni nyeti sisi, kwa sababu linahusu wateja wetu, linahusu mahakama, linahusu taifa kwa ujumla, wanyonge wanatoka kutetewa hapa. Angetuitisha wote mawakili, tukalijadili kwa pamoja wote, tukaona mustakabali wake ni nini, tukajadili madhara wote kwa pamoja, na tukaamua sasa kwa kura kwamba liwe hivi. Sio baraza la waongozi la watu watano sita pale linakaa. Ule ni ubinafsi. Walichojadili pale ni ubinafsi wao, interest zao ambazo sisi huku haziwezi yani hatuwezi kuzibeba tu kiujumla jumla, kwa sababu mwisho wa siku madhara tutakayopata za kulalamikiwa na wateja wetu, wateja wetu kufungwa, wateja wetu mali zao kuharibiwa na kila kitu. Hii ni hasara ambayo tunaonekana ni tunaitwa wanasheria wasomi, lakini hatuna akili za kisomi kichwani. Kimsingi hata kwenye mkoa, kwenye TLS kanda ya Mbeya, Mbeya chapter, hakuna kikao kilichoitishwa. Hatuna official notice yoyote wala meeting yoyote ya kujadili hili. Sasa maana kila mmoja anatoka nyumbani, huyu anasikia kwenye mtandao, huyu kwenye redio, huyu kwenye TV na kukurupukia. Lakini kwa wasomi, chama chenye wasomi kama sisi, tulipaswa kufuata taratibu. Hata kama hatujaitwa kwenye taifa, basi angalau kwenye chapter tungeitana na kupata taarifa hizo officially kwamba kuna hili na hili, hatupaswi kwenda mahakamani kwa ajili ya hili, lakini sio kukurupuka tu na kukaa nyumbani unaacha wateja wako. Huo ni utovu wa nidhamu na kukosa kabisa weledi na uadilifu wa kikazi ya kwa wakili. Uliojaa hapo wote unatakiwa kutetewa leo. Watu wamekimbia eti kwa sababu jambazi amebomoa nyumba. Sasa tunamgombea jambazi au tunamfanyia nini? Maanake kimsingi tumewagomea hawa wateja na raia ambao wanapaswa kutetewa haki zao za msingi. Nasema sipendi kitendo hiki. Tunaendelea kulaani kilichotokea, lakini pia lazima tulaani tabia yetu ya kugomea wateja wasio na hatia kama hao walio wengi hapa. Sasa mheshimiwa.